Ni usiku wa kiza hapa katika eneo la Githiga, kaunti ya Laikipia, baada ya wavamizi wasiopungua 20 kuwafumania wakazi na kupelekea kujeruhiwa kwa watu kadhaa wakiwemo ndugu wawili. Kulingana na Peter Kamuto ambaye ni miongoni mwa majeruhi, ilikuwa ni saa 12 jioni akiwa amebarizi chumbani mwake kabla ya wavamizi hao kuwafumania na kuanza kufyatua risasi kiholela.
Sasa nikipita kuingia kuruka kwa room nyingine kutafuta maficho, ndio nikakutana sasa wenye walikuwa wamefika nje tayari, na nikapigwa mkono wa kulia. Hata ng'ombe zenye zilikuwa wameziua, alafu kisha wakatusumbua kwa muda, alafu wakaondoka.
Muda mchache baadaye, Samuel Kinywa, nduguye mdogo Peter Kamuto, ambaye hakuwa na ufahamu yalomsibu kakake, pia alikumbana majangili hao na hatimaye kuponea kwa tundu la sindano, ila na jeraha mguuni. Wakazi hapa sasa wanailaumu serikali kwa hali duni ya usalama, kwani hii si mara ya kwanza visa kuripotiwa vya uvamizi na uwizi wa mifugo.
Ndugu yangu sikuwa na habari kwamba hata yeye ameumizwa kwa sababu sikuwa nimefika nyumbani, na yeye pia hakuwa na ripoti kwamba hata mimi nimeumia. Nikiwa njiani kuelekea hospitali, mama mzazi ndiye alinipigia simu akaniambia pia ndugu yangu ameumizwa.
Ni letu kwa serikali tunaambia Bwana Uhuru Kenyatta, tafadhali, sijawahi kusikia ama hatujawahi kusikia akiongea kuhusu hili jambo liko hapa Laikipia. Aweze tu kutusaidia, aongee, aseme kitu kuhusu hii Laikipia yetu. Sasa tujui ni twende wapi.
Aliyekuwa gavana wa kaunti hiyo ya Laikipia Joshua Irungu, na ambaye aliambatana na majeruhi mpaka hospitalini, ameitaka serikali kuu kutafuta suluhu mwafaka, kwani kufuatia kisa hicho wakazi hawana imani tena na uimarishaji usalama eneo hilo, na hivyo basi kuanza kuhama kutoka eneo hilo.
Serikali tunawaomba na tunaomba hata viongozi wengine wa Laikipia County tuungane na tuende hata kwa serikali kubwa, tuende kwa Uhuru na tukae chini na wao, na ndio aweze kuangalia masilahi ya wana Laikipia County kwamba let the KPRs, hata the existing one, let them have the KPRs 24/7 kila wakati, hebu akuwe nazo. Na tena tungeomba ya kwamba hebu let them be strengthened, kwa sababu leo walikuwa wale wajangili walikuwa zaidi ya 30 na wale walikuwa KPR na hata hawana ammunitions.
Huku macho yote yakielekezwa kwenye kinyang'anyiro cha Agosti 9, maeneo ya Elgeyo Marakwet, Baringo, Turkana, Samburu, Laikipia na Isiolo ni miongoni mwa maeneo yanayoendelea kushuhudia visa baada ya visa vya mashambulizi. Je, suluhu ya kudumu ni ipi? Letina Lemayan, runinga ya K24, Nairobi.